Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Na uhakika jana ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa MC Pilipili, MC wa taifa kama ambavyo yeye huwa anajiita, kwa sababu jana ndio rasmi MC Pilipili alimvisha pete yule msichana ambaye amekuwa akimposti sana kwenye mitandao ya kijamii. Well, ilikuwa ni bonge moja la party, MC Pilipili akimvisha pete mpenzi wake, huku washikaji wengi walienda kutoa support kwa ajili ya kutazama moment kubwa sana kwenye maisha ya MC Pilipili, ikiwa inabaki hatua moja tu mbele ili wawe mke na mume, yani hatua ya ndoa peke yake. Well, MC Pilipili jana alimvisha pete mpenzi huyo, lakini kikubwa ni kwamba wakati anamvisha pete mpenzi huyo hapo alitoa machozi, alilia sana, kitu ambacho kwenye mitandao ya kijamii kimezua sana gumzo, watu wakiwa wanajiuliza kuwa hivi siku hizi kwenye engagements ni kwamba analia mwanaume na sio tena mtoto wa kike kama ambavyo ilizoeleka. Inakuwaje hapa? Lakini hiyo sio kesi kubwa. Kesi kubwa ni kwamba Idris Sultan, comedian mkubwa sana kutokea Bongo, naye hajataka kuliacha swala la MC Pilipili kulia liende salama. Kupitia ukurasa wake Instagram, naye ametupa kiutani fulani hivi kwenda kwa MC Pilipili, ambapo ameposti picha ya MC Pilipili akiwa amepiga got, anamvalisha pete mpenzi wake, huku nyuma kuna background iliyoandikwa she said yes, alafu akisindikiza na caption ambayo inasomeka: wanaume tunajua kwa nini analia. Wewe imagine sasa hivi unaambiwa utakula magimbi tu kwa maisha yako yote, hauruhusiwi kula hata ugali. Wewe unatakiwa tu magimbi. Hakuna kusema anakula magimbi na ugali kwa sababu si sawa. Uongozi wa dini unagongelea kabisa, na utakula magimbi haya tu, na wewe utakula hili fenesi mpaka kufa kwenu. Wakati huo unamuona Idris yule anakula viazi, ugali, makande, pizza, chapati, alafu anakupigia simu. Vipi bro, unaendeleaje? Mara unasikia Idris ana skendo, amechanganya ugali na tambi. Mara sijui miogo inasema ina kitawi cha Idris. Hujakaa kidogo unaingia online, wali umeposti picha ya swimming pool na chupi. Lazima ulie. Hongera sana kaka yangu hodari MC Pilipili. Na hiyo ndo UTANI Wa IDRIS SULTAN, kwamba pengine MC Pilipili analia pale kwa sababu atakuwa tu na yule mpenzi wake. Si hamna kuchepuka? Hakuna. Kwa nini uchepuke? Anyways, hongera sana kwa MC Pilipili kwa kufikia hatua kubwa kwenye maisha kama hiyo. Soon na mimi nitaingia kwenye kile chama cha kulala bila nguo. Ili uendelee kupata update zote za mastaa, hakikisha unabonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini na unakibonyeza hicho kialama cha kengele kinachofuata, bila kusahau kutembelea fanpage zetu ya Instagram, Facebook @SamMisago na ile Twitter.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.